Kuwaelezea wateja wetu na kuwaletea huduma mpya ya Tigo Pesa Kibubu. Tigo tumeungana na Bank of Africa, Boa Bank, ili kuwawezesha wateja wetu kuweka akiba kwa kutumia huduma iitwayo Tigo Pesa Kibubu. Hii ni huduma ya kidijitali ya kuweka akiba. Tunajua Watanzania tumezoea kwa muda mrefu tunatumia hii kitu hapa. Nadhani tunaifahamu wote. Hiki ndio traditional kibubu ambacho watu wengi tunatumia majumbani na pia katika shughuli zetu mbalimbali kuweka akiba, lakini leo hii tunabadilisha kutoka katika mfumo wa kizamani kwenda kwenye mfumo wa kidijitali kwa kuwaletea kibubu katika Tigo Pesa zenu. Kwa hiyo naomba sasa tu move kutoka kwenye traditional means za kuweka akiba kuja kwenye digital means ambayo ni Tigo Pesa Kibubu. Kama mnavyofahamu, Tigo sisi ni wadau wakubwa na tunaongoza katika mageuzi ya kidijitali, na tunajivunia pia katika mageuzi haya tumeweza kujumuisha Watanzania na watumiaji wengi kuwajumuishia kiuchumi. Kwa muda sasa ndani ya miaka 10 tumeweza kuwawezesha Watanzania ambao walikuwa hawawezi kupata huduma za kifedha kupata huduma hizi kwa kutumia Tigo Pesa au mitandao ya simu kama Tigo Pesa. Na sasa tuna wateja takriban milioni 9 ambao wanatumia huduma zetu mbalimbali. Kwa hiyo tumewawezesha Watanzania kuweza kupata huduma za kifedha na tunaendelea kuwaletea huduma tofauti tofauti, na leo hii tumewaletea huduma ya Tigo Pesa Kibubu. Tumekuwa tukiona wateja wetu wanatumia huduma zetu mbalimbali, kutuma pesa, kufanya manunuzi mbalimbali na pia kuweka akiba. Lakini kabla ya leo wateja walikuwa wanaweka akiba kwenye account wanaotumia kila siku, au kwa leo nitaita account kuu, na tumeona wanafanya hivyo. Kwa hiyo kwa kuwasikiliza na kuendelea kuwapa suluhu katika maisha yao ya kila siku, tukaona ni vyema tuungane na wenzetu kutoka BOA tuwape huduma kamili ya kuweka akiba, na ndio maana leo tumezindua Tigo Pesa Kibubu. Kwa hiyo huduma hii inamwezesha mteja yoyote wa Tigo Pesa kuweza kuweka kibubu, kuweka akiba kuanzia shilingi 1 na kuendelea kulingana na mahitaji yake ya kila siku. Mtaniuliza anafanyaje ili aweze kuweka akiba? Ili kuweka akiba unaweza ukatumia Tigo Pesa menu au Tigo Pesa app ambayo ni rahisi zaidi. Kwa hiyo kwa kutumia menu yako ya Tigo Pesa utabonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, utachagua namba 7 ambayo inasema huduma za kifedha. Utaenda utachagua kisha namba 8 ambayo inasema weka akiba, na utaweka akiba kwenye akaunti yako ya Tigo Pesa Kibubu. Kuweka akiba hakuna gharama yoyote na unaweza ukafanya hivi kwa muda wote. Kwa hiyo unapochagua kuweka akiba, pesa yako itatoka kwenye akaunti yako kuu itaenda kwenye akaunti nyingine ambayo ni akaunti ya Tigo Pesa Kibubu. Hauhitaji kuwa na line mpya au kufanya usajili wa aina yoyote, kwa sababu tumewezesha uweze kufanya kuweka akiba kupitia ile ile line yako ulionayo leo. Kwa hiyo unachohitaji kufanya tu ni kubonyeza menu yako kuchagua namba 7, au kwa kutumia app utaenda kwenye kitufe cha huduma za kifedha, utachagua kitufe kingine ambacho kimechorwa kibubu. Tumeweka picha ya kibubu ili kurahisisha, na utaweka akiba yako. Ili kumaliza muamala wa kuweka akiba, unachagua kiasi gani unataka kuweka, halafu utakamilisha muamala kwa kutumia pini yako ya Tigo Pesa. Kwa hiyo ni rahisi na haina gharama yoyote. Ni bure kuweka hela kwenye kibubu account na kutoa kupeleka kwenye account yako ya kila siku. Tumeona ni vyema kuwawezesha kuwa na account tofauti ili kupunguza vishawishi vya kuweka akiba kwenye ile ile account ambayo unatumia kwa matumizi yako ya kila siku. Napenda kuwashukuru sana Boa Bank kwa kuungana nasi kuwaletea huduma hii muhimu kwa wateja wetu, na unawashukuru wateja wetu waweze na encourage wateja wetu waweze kujitengenezea utaratibu wa kuweka akiba, kwani sasa tumeirahisisha na iko kidijitali zaidi, hauhitaji kutumia hii tena. Tunaomba muweke akiba kwa kutumia Tigo Pesa Kibubu na muwe kidijitali zaidi.
Lakini kwa ufupi tu labda niweke tu msisitizo, sisi Bank of Africa tumeungana na Tigo na hasa Tigo Pesa kwa ajili ya kuangalia jinsi gani tunaweza tukawafikia Watanzania walio wengi, na kama ilivyosemwa na Tigo kwamba jumla ya Wateja ni zaidi ya milioni 9. Sasa ukiangalia milioni 9 ni namba ndogo sana ukifananisha na Watanzania kwa ujumla. Watanzania sasa hivi siwezi kusema ni sensa hivi karibuni, lakini tunafikia milioni 60. Kwa hiyo milioni 6 ni asilimia 20 tu au kama asilimia 8, 7, 8 ya Watanzania wote. Kwa hiyo bado ni wadogo. Mimi ni wasihi wa Tanzania kwa ujumla kwa kupitia Tigo wana Bank of Africa wanaweza wakapata huduma hii ambayo ni huduma ya kuwekeza. Na sisi wa Tanzania lazima niseme hatuna utamaduni wa kuweka hela au kuhifadhi hela. Kule inaweza kuwa tunahifadhi kwa ajili ya maendeleo ya elimu, inaweza kuwa tunahifadhi kwa tukio lolote ambalo linaweza likamkuta Mtanzania yoyote pale ambapo alipo. Sasa ukiangalia miamala tunayoifanya, tunafanya miamala mingi sana kwa siku moja, na ukijaribu kuangalia ujumla wake utakuta ni hela nyingi, bilioni, mabilioni na matrilioni ya Tanzania, hela za Kitanzania zinazozunguka katika mzunguko wa biashara na mizunguko mingine yote. Lakini sasa Tigo na Bank of Africa inasema Watanzania jamani, tuwe na utaratibu wa kuweka, tuweke akiba japo kidogo. Kama watu wameweza au tumeweza kuanza kwa shilingi moja, yani kidogo kama shilingi moja na haina ukomo, inamaanisha tuchukue hiyo kama nafasi ya sisi Watanzania kuweza kujiwekea kwa sababu ya dharura au mahitaji yoyote yale ambayo tunayo. Na niseme tu, sio kwamba unaweka, lakini unaweka na pia unapata riba, na ile riba inaongeza kile kiwango chako ulichokiweka ili kuweza kupata zaidi. Kwa hiyo ni waombe, najua kwa maisha yetu ya kawaida ni ngumu kwa mtu kuwekeza au kuweka akiba. Lakini niseme tu, katika pato lolote unalolipata, anza kwa kuweka akiba. Akiba iwe mwanzo, matumizi yafuate baadaye. Kwa hiyo kama unajiwekea mpango wa kusema kwamba katika mapato yangu naanza kwa kuweka akiba, weka hata kama ni 5% ya mapato yako ambayo utaweka pembeni kwanza. Na ile pembeni kama ulivyoelekezwa kwa jinsi ya kubofya kupitia Tigo Pesa, unaweza ukafanya hivyo na ukaweka ile hela pembeni. Na hii nasema tu ni 5%, lakini unaweza kusema 10%, unaweza kusema 15 au 20. Kwa amount yoyote ile ni vizuri tukaanza kuwa na ile hulka ya kuwekeza. Niseme tu Tanzania katika nchi za Afrika Mashariki ni nchi ambayo bado ile utamaduni wa kuweka hatunao sana. Kwa hiyo mimi langu ni kubwa tu, nimesema nilete huo msisitizo wa kusema kwamba tutumie mtandao huu wa Tigo ambao unawafikia Watanzania wengi na ni mtandao bora na unaweza kuwafikia wale wote wanaoweza kutumia huduma ya Tigo Pesa. Sisi kama Bank of Africa tumeona ni muhimu tuweze kupartner na wenzetu wa Tigo au tuwe na huo ubia pamoja na Tigo ili tuweze kuhakikisha kama benki tunaweza kuiweka ile amana yenu au ile wekezo lenu ambalo lipo katika Tigo Pesa na muweze pia kulipatia riba na kuweza kuongeza kile chochote ambacho mnakipata. Kwa hiyo nafarijika niseme kwamba tunawafikia Watanzania wengi zaidi na tuweze kutumia huduma hii ambayo imekuja mbele yenu na kama ambavyo mmeonyeshwa mfano wa hili boksi ambalo ni boksi ambalo walio wengi wanalitumia kama ni boksi la kuweka kipato chao nyumbani au kwenye biashara zao. Basi tuondokane humu tuingie kidijitali zaidi, kwa sababu dijitali ndio iliyopo sasa na ndio mwenendo ambao utaenda kuwa katika siku nyingi zijazo.